Sisi leo tuko hapa kusaidia vijana wetu wa Five Star ili waweze kukuza talanta yao ya muziki na muziki ya Kimasai iende katika dunia mzima. Si namna hiyo? Kama vile muziki ya Kongo inasikizwa dunia mzima. Lakini iko vigaragosi vingine wakisikia kwamba watu yao wanaimba Kenya mzima, wanaanza kuwapea tahadhari ati hapana, msiende kuimbia watu wengine, mkuje tu muimbe hapa kwa mlima peke yake. Sababu mkiimbia watu wengine sisi tutaacha kusikia muziki yenu. Hiyo ni haki kweli? Ati waambie mtu ukiimba muziki yako, hii muziki ikuwe ya sehemu moja tu. Ati watu ya sehemu moja ndio wasikie muziki yako peke yao. Hata utakuwa unafanyia vijana haki. Hao vijana wetu si tunataka hii muziki yao ikitoka hapa itambe dunia mzima. Si namna hiyo? Mimi nitawaita huko Kakamega pia wakuje waimbie watu yetu. Iko kitu tunaita Global Village. Iko watu ya kabila bado wanafikiria kukaa na kikabila, kukaa kijiji moja.
Alafu mniambie hao watu watakuja kushindana na William Ruto? Hao watu wataweza kweli? Wale wa kabila watawezana na William Ruto? Watawezana na William Ruto kweli? Kwa sababu wale watu number one hawana agenda, hawana plan, hawana mpango, hawajui mbele wala nyuma, kazi yao ni one term. Sasa nyinyi mnataka kula one term ama mnataka barabara? Mnataka barabara ama one term? Stima ama one term? Maji ama one term?
Hatuna maneno ya one term, tuko na two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! William Ruto, Mheshimiwa Gavana Ntutu. Bas, umesikia sauti ya wananchi wa Narok West. Sisi hatuna siasa, tunasema tuko kwa serikali.
Lakini kuna wale wengine wa drama. Na mimi nataka niwaambie watu wa Narok West, bibi, kule kwetu sisi tunasema malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni ni mahesabu. Juzi mmemwona rafiki yetu Mheshimiwa Koimburi, kwa sababu amezoea uongo, kwa sababu amezoea sarakasi, akaenda akajikidnap yeye mwenyewe. Na uzuri Biblia inasema chochote unafanya gizani Mwenyezi Mungu anakiweka wazi. Na Biblia hiyo hiyo ikasema kwamba usijidanganye, Mwenyezi Mungu hadhihakiwi, kile utakachopanda ndio utavuna. Yaani ukipanda uongo utavuna uongo. Juzi si mmemwona ameshikwa kwa sababu alikuwa anajikidnap, kumbe alijishika mwenyewe akajipeleka kwa lodge, akajipatia na mwanamke, wakaenda kufanya mambo usiku mzima, alafu mchana akaenda kujitupa kwa shamba ya kahawa. Mliona ama hamkuona? Hao ndio watu eti mnataka kuwapatia uongozi.